Huko nchini Marekani, Donald Trump katika kuhakikisha anatimiza ahadi yake ya kumaliza mzozo wa Russia dhidi ya Ukraine, Rais mteule wa Marekani amemteua jasusi na mwanajeshi mstaafu wa taifa hilo Keith Kellogg kushughulikia mzozo huo. Kellogg ambaye ni mtu wa pembeni wa Rais Trump anatajwa kubobea katika diplomasia ya kimataifa na kwamba huenda akaleta mwanga wa namna ya kumaliza mzozo huo uliodumu kwa zaidi ya miaka 3. Uamuzi huo wa Trump haukinzani na ahadi yake aliyowahi kuitoa iwapo atachaguliwa tena kuingia Ikulu ya Marekani, basi mzozo wa Russia na Ukraine utamalizika ndani ya masaa 24, japo hakuweka wazi ni mbinu gani atatumia kufanya hivyo. Kellogg ambaye ni mteule wa Rais Trump alipozungumza na chombo cha habari nchini humo mwanzoni mwa mwezi Novemba mwaka huu, alibainisha kuwa vita hivyo vitakuwa ni jambo kubwa ambalo Trump anapaswa kutatua katika utawala wake wa pili. Na mawazo ya Kellogg ya namna ya kufanya hivyo yameainishwa katika utafiti uliochapishwa na taasisi ya sera ya Marekani Kwanza inayojulikana kwa jina la Thank You Policy inayomuunga mkono Donald Trump. Katika waraka huo uliochapishwa mwezi Aprili, Kellogg alitetea sera rasmi ya Marekani ya kutafuta usitishwaji wa vita hivyo na kuweka bayana suluhisho la mzozo wa Ukraine kwa njia ya mazungumzo. Kellogg alipendekeza kwamba Ukraine ingepata tu msaada zaidi wa Marekani ikiwa Kyiv itashiriki katika mazungumzo ya amani na Moscow. Lakini pia akapendekeza ikiwa Moscow itakataa kushiriki katika mazungumzo hayo, basi uamuzi huo utailazimu Marekani kuipatia misaada zaidi Ukraine katika vita hiyo. Na katika jarida hilo lililoandikwa na Fred Fetz limesema kuwa Kellogg aliwahi kuwa mkuu wa wafanyakazi katika Baraza la Usalama la Kimataifa la Donald Trump wakati wa urais wake wa kwanza. Aidha, gazeti hilo lilisema Urusi inaweza kushawishika kufanya mazungumzo ikiwa Marekani itaahidi kuacha wanachama wa NATO kwa muda ulioongezwa. Pia gazeti hilo lilisema mazungumzo hayo yanapaswa kujumuisha kuanzisha usanifu wa usalama wa muda mrefu kwa ulinzi wa Ukraine. Kufuatia ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi, haijulikani kiasi gani cha mpango huu kinaweza kupitishwa na Trump mwenyewe. Akizungumza na shirika hilo la habari mwezi Juni baada ya kuwasilisha mpango huo kwa Trump, Kellogg alisema kuhusu majibu ya Trump hajamaanisha kuwa alikubaliana nao kwa 100% au alikubaliana na kila neno lake, lakini alifurahi kupata maoni walioyafanya. Swali linabaki ni je, Kellogg atamalizaje mzozo baina ya Russia na Ukraine pindi tu Trump atakapoingia madarakani mapema mwakani? Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kuhusiana na mwendelezo wa habari za mzozo huo.